Ni alfajiri ya September 5 ya mwaka 2018. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Hii ni Daily News Digital. Jina langu ni Janet Mesomapya na nakaribisha sana tuzifahamu habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Karibu sana. Kabla ya kuanza na kuzifahamu habari hizi, ni kutajia tu msamiati wetu wa leo. Kila asubuhi unapata fursa ya kujua neno jipya la Kiswahili kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Neno hili ni neno dohani. Maana ya neno dohani ni tenga refu la kubebea vitu kama vile kuku na matunda kupeleka sokoni. Hiyo ndio maana ya neno dohani. Kama nilivyokujuza kwamba hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambayo ina habari mbalimbali. Ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Rais Magufuli apigilia msumari swala la uvuvi haramu. Ni habari kubwa kabisa hiyo kutokea huko Ukerewe ambapo yuko kwenye ziara yake ya kikazi. Habari nyingine ikiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali atetea uamuzi wa Rais Magufuli kuitangaza Dodoma kuwa jiji. Pia ni habari nyingine imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Nyingine ikiwa ni idadi ya watahiniwa yaongezeka wakati mitihani ya darasa la saba ikianza siku hii ya leo. Ni habari nyingine pia hiyo. Na kampeni za uchaguzi mdogo Monduli za pamba moto. Ni habari nyingine pia hiyo, unaweza ukaisoma ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News kwa siku hii ya leo. Tukiangalia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari kubwa inasema Samatta aitetemesha Uganda kabla ya pambano la Taifa Stars dhidi ya Cranes siku ya Jumamosi. Ni habari kubwa kabisa ya michezo hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Huku mashindano ya magari ya kale, yani vintage cars, kupamba utalii visiwani Zanzibar. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo ni habari njema kabisa, hususan kwa wapenzi wa michezo. Mengi ateuliwa kuwa mlezi wa Serengeti Boys. Ni habari nyingine pia hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia Simba kuivaa AFC Leopards ya Kenya jijini Jumamosi hii kwenye mechi ya kirafiki. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo inayopamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia limesheheni habari mbalimbali kuanzia kurasa zake za mbele, lakini pia za nyuma na kurasa zake za ndani. Kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa kabisa inasema Magufuli hamasisha wawekezaji wazalendo. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. 960,000 darasa la saba kufanya mtihani leo ni habari nyingine kwenye gazeti hili. Mbunge Chadema alinda madiwani wasitoroke CCM ni nyingine pia hiyo ya kuipata kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia waandishi wanne wajeruhiwa ajalini kwenye msafara wa Rais Magufuli huko kanda ya Ziwa. Na anaswa akimiliki kiwanda cha gobori na bastola. Ni nani huyu, sehemu gani? Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili ili kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa humo. Lakini habari nyingine ambazo ni habari za michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo, habari kubwa inasema Samatta anogesha kambi Stars, ni habari kubwa hiyo. Lakini pia Plujim roho kwatu kwa ngoma ni nyingine hiyo pia. Lakini pia Omotola kutoka Nigeria, mwigizaji huyu awapasha wasanii wa Tanzania. Pia unaweza ukasoma kwa undani ukipata nakala ya gazeti hili la HabariLeo la leo. Malindi ya tinga robo finali kombe la FA ni nyingine pia, na Federer angoka US Open ni habari nyingine pia hiyo ya michezo ya kimataifa. Unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kusoma habari hizo za michezo. Unaweza ukanunua magazeti haya popote pale ulipo ya siku hii ya leo, Daily News pamoja na HabariLeo, kuhabarika zaidi, kujua undani wa habari hizi ambazo nimetoka kuzisoma hapa, lakini pia zilizo kwenye kurasa za ndani, ikiwa ni za ndani pamoja na nje ya nchi. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi wakati huu ambao tumefikia mwisho wa uchambuzi huu wa magazeti. Pita kwenye website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News kwa habari moto moto kwa saa 24. Lakini pia subscribe na kaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali, na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.